Pekee nawashukuru sana, leo mmenifurahisha kwenye mkutano huu, lakini pia nimefurahi sana kwamba mbunge aliyetoka anafanya kazi ya kumuuza mgombea wa CCM. Nimefurahi sana kwamba mbunge aliyemaliza muda wake anafanya kazi ya kumuuza mgombea wa CCM. Naomba na wagombea wengine wote washirikiane kuhakikisha kwamba mgombea wetu anashinda kwa kishindo. Kuhakikisha wagombea wetu wa udiwani wanashinda kwa kishindo. Kuhakikisha Samia Suluhu Hassan anashinda kwa kishindo. Sasa kabla sijamkaribisha mgombea wetu wa, sio mgombea wa kishindo, mgombea wa ubunge. Kabla sijamkaribisha mgombea wetu wa ubunge, nimkaribishe mbunge wetu wa zamani CCM oye! CCM oye! Haya, sasa namkaribisha Byabato. Kama nilivyosema, nakushukuru kwa kazi kubwa unayofanya ya kumpigia debe mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Unganisha na wenzako wote mliogombea pamoja, wote muungane kuhakikisha chama chetu kinashinda kwa kishindo. Na sasa nakupa nafasi, salimia dakika 2, halafu mimi nitakuja kumkaribisha mgombea wa ubunge.
CCM oye! Sijasikia. CCM oye! Sijasikia bado. Hii sio sauti niliyoizoea na hii sauti haitamvusha Mtasingwa. Tunataka ile yenyewe. CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Bukoba oye! Mtasingwa oye! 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 Oyesi! Oyenu! Oye! Mheshimiwa Dr. Nchimbi, majibu ni haya. Amenipa dakika 2 za kusalimia. Cha kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, ninakishukuru chama changu cha Mapinduzi. Mimi kabla ya 2020 sikuwa chochote, sikuwa yeyote, sikuwa lolote. Na nyie wengi hapa mlikuwa mnifahamu. Lakini Chama cha Mapinduzi kimenipa heshima na umaarufu. Dr. Samia amenipa nafasi ya kufanya kazi serikalini katika wizara nyeti. Na ni mimi bado ni kijana mdogo. Kaka yangu Mtasingwa bado ni kijana mdogo. Tutashirikiana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa Bukoba mjini. Tutashinda kwa kishindo kwenye madiwani, tutashinda kwa kishindo kwenye ubunge, tutapata kura za heshima za Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Mheshimiwa Balozi, nikuhakikishie kutoka katika sakafu ya moyo wangu, 2020 tuligombea 57. Mimi nilipata bahati ya kuwa mbunge. Sikuwa bora kuzidi wengine 56. Lakini siri msioifahamu wengi, kaka yangu Mtasingwa tulikuwa pamoja kwenye 57. Hakuwa na kinyongo, alikipambania Chama cha Mapinduzi. Tulimkabidhi kata ya Kaololo, akailea na kutafuta kura na tukashinda kwa kishindo. Mwaka 2025 tumegombea 14, tulichukua fomu 14. Yeye kaka yangu Mtasingwa amepata bahati ya kupata kukimbiza kijiti. Ninakuhakikishia kaka yangu kutoka moyoni, na unafahamu tumefika hapa pamoja. CCM mnajua hilo. Mimi nitatimiza wajibu wangu kama mwana CCM kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinatoboa na kitatoboa kweli kweli. Mheshimiwa Balozi, haya mengine achana nayo. Hapa mjini hakuna upinzani unaweza kutoboa kwa CCM. Tutashinda, wala hakuna issue kwingine. Kwa kuwa nimepewa muda mfupi, niwaambieni ndio tumeanza kampeni na mimi nipo hapa kushirikiana na chama changu na tutafanikiwa mpaka mwisho. Ombi tu la mwisho kwa chama changu, Mheshimiwa Balozi, mimi bado kijana mdogo, umri unaruhusu, nguvu nazo, naomba majukumu ya chama nitumike kwa kadri mtakavyoona inafaa. Niko